Na mtazamaji, tukitoka Bungoma sasa tuingie katika kaunti ya Mombasa ambapo washukiwa watatu wa uhalifu wamekamatwa mjini Mombasa huku afisa mmoja wa polisi akijeruhiwa mapema leo wakati wa makabiliano makali baina ya maafisa wa kaunti, maafisa wa polisi na vijana wa kurandaranda mitaani. Vijana hao waliwashambulia maafisa wa usalama kama njia ya kuwazuia kubomoa makazi yao eneo la Gymkhana, eneo linaloaminika kwa maficho ya wahalifu hao katika mji wa Mombasa. Fatuma Bogo sasa na taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa hali ya mguu niponye, maafisa wa kaunti na maafisa wa polisi wakikabiliana vikali na vijana kurandaranda mtaani wanaoaminika kuwa wahuni katika eneo hili la Gymkhana, Mombasa. Makabiliano haya yaliendelea kwa zaidi ya dakika 30.
Pale mtu akipita hivi akitoka akienda kutoka kwa gym anavamiwa. Tuna opposite tuna Mombasa Cement, Mombasa Village tena anavamiwa. Tuna uhalifu kwa hali ya juu kulingana na hawa jamaa wetu. Na wako na mapanga, tuna wengine watu wako na pistol.
This is in the wake of the Panga boys who are hiding in the city. Whenever they commit a crime, they run up to that place over there. So the council, in conjunction with the police, decided to remove the garbage.
Visa ni vingi na tumekuwa tukivishughulikia kama walinda usalama, lakini tumegundua ili kuweza kutoa utundu huu ni kung'oa hizo manyumba na kutoa hizi taka.
Mtafaruku huu ulizuka ghafla baada ya maafisa wa kaunti kuraukia eneo hili ambalo ni makazi ya vijana hao na kuanza kuzoa taka pamoja na mali zao, na kama njia ya kuwazuia maafisa hao waliwashambulia kwa mapanga, huku mmoja wao aliyedaiwa kuwa na bunduki akifyatua risasi. Watatu wao walikamatwa katika makabiliano haya.
Walikuwa wanajua kwamba wanatakana kutoka, lakini nafikiri tulipoanza hii shughuli kuna watu wanne ambao walijitokeza kama kutaka kujitetea, na kwa kushirikiana na askari wetu tumeweza kuwakamata na watapata kushughulikiwa katika mahakama yetu.
We are yet to do a search and try to find out if at all we can arrest and find the weapon.
Hii ni mojawapo ya harakati za kusafisha jiji la Mombasa kutokana na uchafuzi pamoja na kuwatimua vijana kurandaranda mtaani wanaohangaisha wakazi kuambatana na ilani waliopewa awali. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, operesheni hii ya kukabiliana na magenge ya wahuni itaendelea katika maeneo yanayodaiwa kuwa na utovu usalama kuhakikisha jiji la Mombasa linakuwa salama, hasa msimu unaoingia wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Those who are coming to Mombasa during festive seasons and all these events which are going on, they are safe. They are safe in Mombasa, and we are backing up the security, and all will be well, we assure them.
Mombasa ni miongoni mwa kaunti ambazo hushuhudia ujio mkubwa wa watalii kutoka nje na ndani ya nchi wakati wa msimu huu wa sherehe, hoteli zikitarajia ongezeko la wageni mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana na juzi kwa sababu ya msambao wa korona. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.